Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii interview ambayo Kevin Sowax bwana alifanya siku ya harusi ya Juma Jux na Priscilla juzi, alipoulizwa hili swali hili.
Last time we saw you with Hamisa, and we didn't hear anything about your relationship with her. So what happened?
She's married, right?
Yes.
So we don't talk about married women. She's married.
Communication.
She's married.
You have communication.
She's married.
Last time we saw you with Hamisa, and we didn't hear anything about your relationship with her. So what happened?
She's married, right?
Yes.
So we don't talk about married women. She's married.
Communication.
She's married.
You have communication.
She's married.
Last time we
So hivyo ndivyo ambavyo jamaa bwana aliweza kujibu. Watu wanamsifia sana kwamba jamaa ni smart, anajielewa. Ndio maana jamaa hajataka kuzungumza kabisa kuhusu Hamisa Mobetto kwa sababu ni mke wa mtu, kwamba bwana hawezi kuzungumzia mke wa mtu kwa sababu Hamisa kashaolewa basi. Huyu akaja akasema huyu alikuwa anajiona kama sugar tu, many parties. Anasema kwamba and I thought Hami hawezi pata mtu akwende huko, eh? Kwamba huyu alikuwa anajiona kama sugar too many parties, and I thought Hamisa hawezi pata mtu akwende huko. Okay. Yakasema pia kwamba that is a real gentleman right there, protect him at all cost. Huyu akaja akasema kwamba nyo wisi Hamisa few waandishi wa habari bwana. Akaja sasa kwamba angemuuliza kuhusu Luludiva ndo she's not married. Yakasema pia kwamba mwanaume na nusu kabisa hawezi kumwongelea mke wa mtu, respect. Huyu akaja akasema aende huko na pua lake hilo, kwa sababu kwamba ndo raha ya kudeti na mwanaume na sio mvulana. Mwanaume na heshima zake kabisa huyo. Safi sana ise. Huyu alikuwa mume na nusu, mwanaume kabisa. Kwa sababu kwamba this is maturity. Huyu akaja akasema gentleman, thanks a lot. Akasema kwamba Wakenya wasiamke, ndugu zetu waandishi wa habari, tutadhalilika. Huyu akaja akasema kwamba that is a gentleman coming. Akasema kwamba Tanzania maswali gani hayo? Huyu akaja akasema understanding is the best. Huyu akasema kwamba wewe umewakomesha wabongo kwa umbea wao. Huyu akasema kwamba Sowax kasoma jamani, akili zipo. Hiyo ndo tofauti ya wanaume wa Tanzania na wanaume wa nje. Huyu akaja akasema mtu kaolewa, nyinyi mnataka awambie nini? Huyu akaja akasema kwamba safi kabisa, ingelikuwa Kevo wa hapa Tanzania hapo ingelikuwa mambo mengi, kwa sababu kwa mwanaume anayejielewa safi. Yakasema kwamba hii ndo raha ya kutembea na mtu mwenye akili timamu, kwa sababu kwamba kumbe jamaa na akili bwana, nyie mnaomuuliza lengo lenu ni nini? Kwa sababu kwamba hilo swali angeulizwa Mbongo. Huyu akaja akasema kwamba sawa, anakula lulu. Huyu akaja akasema kaka ana busara na hekima sana huyo. Ndo faida ya kudeti na wanaojitambua. Wangelikuwa wale wa Bongo sasa hivi angetamani amnyang'anye mic ili aongee vizuri akiwa kashika mwenyewe, na familia zingeongea pia. Huyu akaja akasema pole waandishi kwa kuhoji mtu smart. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume anayejielewa huyo. Huyu akaja akasema kwani hamjasikia yuko na Luludiva? Huyu akaja akasema kwamba Hamisa hatembeagi na vichaa. Huyu akaja akasema gentleman, mature man. Huyu akasema kwamba mwanaume huyo sio mvulana. Huyu akaja akasema du, Kiingereza cha mwanahabari kwa wakomesha hataki shobo wala kumzoea, big up. Ila huyu mwandishi bwana na English yake ya Rasi Simba. Huyu akaja akasema kwamba ilikuwa hapo Manara sasa du. Ila jamani, jamaa linajielewa kweli. Jibu limeenda safi. Akili nyingi, msomi ni msomi tu. Kutana na akina mwenzangu mimi sasa povu lingemtoka hapo. Huyu akasema kwamba kideti na anayejielewa ndo raha. Huyu akaja akasema kwamba what is a gentleman? Kwa sababu kwamba he has a brain. Huyu akasema kwamba safi kabisa, jibu zuri.
Wanahabari nao wenda wazimu. Hapo kilichofanya ni kuuza Hamisa, kwamba hapo kilichofanyika ni kuuza Hamisa kama Tigo kwenda Yas, ndo kutoka kwa Mobeto kwenda kwa Lulu Diva. Yakaja akasema kawashushua, kaka anajitambua sana huyo. Kwa sababu kwamba hapo Hamisa akiona hii basi atampenda sana mwana. Yakaja akasema na alhamdulillah, Hamisa tayari anaye wa kumpenda. Huyu akaja akasema umejibu kwa akili kubwa sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo ndiyo faida ya kudate na wanaojielewa. Huyu akaja akasema ndio, yani angelikuwa hapo hawa kaka zetu, mbona ingelikuwa ni kasheshe interview angefanya. Huyu akaja akasema haswa kabisa, maana ingelikuwa wengine, ngoja ni nyamaze tu. Huyu akaja akasema kwamba yani angeungana na maadui kushambulia. Huyu akaja akasema last time we saw you we Hamisa. Anasema kwamba ila waandishi. Huyu akasema pia kwamba angejikojoleaga kidogo tu, kwamba angejikoroga kidogo tu, tungemnyosha na hiyo pua yake kama sketi za mashahidi wa Yehova. Huyu akaja akasema akili nyingi, angelikuwa mbongo hapo angeanza kuropoka. Huyu akaja akasema kwamba jamaa anajielewa sana. Lulu Diva jamani hatoshi, tumuongezeni na Yami kama kibebeo. Kwa sababu kwamba hiyo ndo faida ya kudeti na wasomi na wenye hela. Angelikuwa njanja hapo, karatasi zingeisha za walaka. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo huyu akaja akasema kwamba gentleman kabisa, smart sana huyu jamaa angekuwa dura. Huyu akaja akasema nimependa jibu la mapua. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba that is a gentleman with his principles. Huyu akaja akasema very nice, respect. Huyu akaja akasema gentleman kabisa, respect. Kwa sababu kwamba raha ya kudeti na mwanaume anayejitambua. Huyu akaja akasema mwanaume apewe maua yake. Anasema kwamba hakuna haja ya kumzungumzia ex. Anasema kwamba English ya mtangazaji, kumbe wa Kenya ni wa kweli aise. English is Englishing. Huyu akaja akasema respect, respectful. Akasema kwamba angekuwa Mwijaku ndio kaulizwa sasa angechamba halafu anamalizia na hala. Huyu akaja akasema pia kwamba limewashuka shu, tofautisheni na wale wa uswazi sasa, aibu zote nje. Huyu akaja akasema high degree of matureness. Anasema kwamba mwandishi ni pua. Anasema pua kwa kwamba kwa sauti ya Steve wake.